Bwana Rama, unajua sasa hivi inabidi ile kazi tuianze.
Kweli. Maana mwenzangu nimekuwa tangu muda afu naangalia kimya mpaka leo. Kaa sielewi.
Hali si ishakuwa tight, hali ngumu.
Kweli sasa hivi hali ngumu.
Yaani maana kila nikikaa hivi nafikiria.
Sasa hizi.
Swali.
Salama vipi hapa? Safi. Unajua huyu jamaa huyu kila ninavyomuona ninamuona mnyonge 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 mnyonge.
Leo mara ya pili kumuona leo. Kwa hiyo maana anakaa pande zipi?
Ah, huyu si anakaa hapo bondeni kwa mzee Kiwima hapo.
Ah, hapo bondeni hapo.
Eh, ndo anapoishi hapo.
Huyu jamaa, yaani jamaa kila ukimuona yuko hivyo akipita sasa hizi kamaliza yani.
Yaani mnyonge mnyonge kama mgonjwa mgonjwa fulani hivi, yani hata simuelewi elewi yani.
Tatizo hili. Huyu atakuwa na tatizo.
Ni kweli.
Hivi mume wangu mimi nitaweza kuvuka hapo kweli?
Ah, acha kujidekeza na wewe.
Ah, hapo mimi siwezi mume wangu.
Ah, njoo. Wewe na wewe naye. Ah.
Angalau usidondoke.
Hapo vipi umefurahi?
Na nimefurahi.
Haya, twende.
Hizo hapa zimekomaa eh? Mimi ndo nakwambia, hey, si unajua tena.
Resha. Unifanye nini ili ujue kwamba mimi nakupenda? Eh? Mimi nakupenda wewe.
Wewe si una mwanamke wewe?
Sawa, mimi sijakataa kwamba mimi na mke, mimi ndio mimi nimekubali.
Ila
Mimi na mke. Ile imekuwa kama bahati mbaya tu.
bahati mbaya ungemuoa wewe.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Samahani, nisaidie maji ya kunywa. Binti,
Be.
kama una ndoto basi endelea kuishi katika ndoto zako, na kama hauna ndoto basi anza kuota ndoto. Usikubali vijana kama hawa wakupotezee ndoto zako, kwa sababu huyu ana mke, huyu ana mapenzi ya dhati kwako wewe. Hawezi akawa huyu ni chaguo sahihi kwako, kwa sababu tayari ameoa na ana mji wake. Kijana, sio kama nakuharibia, nimeona furaha ulionayo wewe na mke wako, nisingependa kuiona furaha hiyo inapotea. Sisi wengine tumeshapoteza tumaini, tumeshapoteza furaha na amani tuliyokuwa nayo toka awali kwa mambo ya kizembe kama hayo. Nimeongea hivi kwa sababu napenda kuona furaha na amani inadumu kwako, ila samahani kama nitakuwa nimekukera sana. Waswahili wanasema usidharau nazi, embe ni tunda la msimu. Ndugu yangu,
Sasa kwa hiyo
Hujasikia alichoambiwa?
huyu chizi tu na
Chizi ana nini? Angekuwa chizi angeongea maneno kama maneno yote hayo.
huyu si chizi tu na mtu mwenyewe hata kunywa janyo na ashaniharibia siku tayari.
Bwana eh.
habari zenu jamani, ndugu zangu, haswa ndugu yangu wewe, mimi napenda nikwambie kitu kimoja.
Salama.
Thamani ya kitu huonekana pindi kitu kile kinapokuwa kimeondoka. Mimi nataka thamani wewe ya kitu uione wakati kitu kipo. Hii ndo thamani yako. Una maisha ya amani sana, wala usiadaike na maisha ya watu wengine, ukadaika na maisha ya juu ambayo huna njia wala ngazi ya kuifikia. Rizika na ulicho nacho. Ulicho nacho wewe wengi tunakitafuta hatujakipata. Kuwa na amani.
Sasa leisha ndio tatizo nini? Dai tangu muda wote tumekaa hapa tunaongea jambo moja tu kama watoto.
Nini kuhusu nini?
Ina maana hujui mimi kila siku tunakuona barabarani tunaongea jambo moja tu ile ile tunakuona barabarani.
Mke wako yuko wapi?
Sasa mke wangu mimi wa nini mke wangu kwani mimi nikitembea na wewe utaweka bango kunyuma nimetembea na mama Msambaa?
Mkeo yuko wapi?
Wewe fanya chapu tukamaliza mambo waongeshe endelee.
Okay, poa, na shida shilingi 5,000.
5,000. 5 5,000 5,000 5. Sasa sikia. 5,000 mimi nitakupitishia baadaye. Twende chapu. Takufika hata kwa walinazi pale nitakupa 5,000 yako, maisha mengine yanaendelea. Oh, solution. Sasa.
Hamna.
Ah, kwa mambo maskini havya. Kama 5,000 imenikosesha uhondo. Haya maisha haya. Mwanangu jana. Kuna mtoto nimemfukuzia siku nimemfukuzia. Jana usindo kakubali.
Wewe.
Yaani nilibaki hivi tu wangu nikaweka. Sasa mtoto ananiambia nipe basi 5,000. Mimi sina 5,000 yenyewe.
Ai!
Kila kitu kishakaa jedede yani. Mimi kwenda kuchinja tu. Mtoto ndio vile akasema mimi shida yangu 5,000, 5,000 sina.
Ah! Yaani hapo unavyoniambia hivyo, yani unazidi kunitia uchungu rafiki yangu.
Huyu aje.
Yaani unajua kuna wakati mwingine pesa inatusababisha sisi tukose vitu muhimu sana. Sasa mimi nakuhakikishia kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi lazima nitoboe. Kwa sababu pesa Inatunyima vitu vizuri.
Kweli.
Pesa inatunyima vitu muhimu. Wewe hapo ulipo una mke. Sawa? Utapata mtoto baadaye. Mimi nina watoto. Hivi watarithi nini watoto wangu? Toka miaka hiyo mpaka leo hii sina chochote. Nimerithi jina tu, tule nao mkundi, tule nao mkundi. Yaani nikipita mtaani tule nao, tule basi sina chochote nilichorithi.
Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniambiaga kwenye familia yenu mkiwa kuanzia watano au nane mgote mkafa maskini, huo ni uzembe.
Huo ni upumbavu. Sasa sikiliza, mimi binafsi kuanzia sasa hivi nitalazimisha iwe isiwe, lazima nifanikishe katika maisha yangu. Siwezi kufa maskini. Miguu nao, mikono nayo, nitafanya vyovyote vile. Sijui kuna mambo ya Freemason, sijui kuna mambo ya waganga, sijui hata kuchinja mtu, sijui kufanyaje. Mimi fresh tu yani.
Chochote yani.
Ah, mbele mbele yao. Mimi haiwezekani eti mimi niishi umaskini kiasi hiki. Toka enzi za mababu huko, sijui mzee Mkundi, sijui wapi huko nyuma huko, sijui mpaka leo hii. Hapana, haiwezekani. Lazima nitoboe kwa namna yoyote ile. Ya ujambazi, ya kuwa yani lolote ile, mpaka kwa waganga mimi nitakwenda. Au unaonaje mwanangu?
Huyu jamaa vipi?
Jamaa mimi kama simuelewi. Unaweza kukuta askari unajua huyu. Alafu mimi nimeongea maneno ya ajabu ajabu hapa.
Le
Tatizo nini mbona nalia juu kaikacha hapo? Nimekutana njiani.
Yaani hata sisi hata hatuelewi kile kilichomsibu.
na sisi wenyewe tunamfuatilia huyo huyo.
Hatuelewi tatizo nini yani.
Ah, baki nimekuta nalia.
Ngoja basi tuende huku tutakupa mrejesho.
Eh.
Tutakupa mrejesho.
Sawa.
Ah, sawa mzee wangu.
Ah, asante sana.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa mzuri zaidi kuliko yule. Yule sio type yangu.
Kuna mtu mmoja mtaalamu mganga wa jadi huyo. Huyo yupo, yani akitoka Mungu tu wa pili yeye.
Bwana yule jamaa ana matatizo.
Yule jamaa kweli anaonekana ana tatizo. Sababu sio kwa uliaji ule kaka.
Unajua kwa kipindi kile namuonaona simuelewielewi, mimi nikaa nahisi labda huyu polisi ama yani mtu ambaye yani simuelewielewi yani. Lakini sasa kwa sasa hivi kadri tulivyomuona ile hali, yule bwana kashikwa. Yule ana kitu kinamsibu.
Yaani kaka ndio ile ukiambia ukimwona mwanaume analia ujue kuna jambo.
Ni kweli kabisa. Sasa mimi ninachokiona tutafute namna ya kumsaidia.
Tunamsaidiaje ile? Kwa hali zetu hizi. Hali zetu hizi unamsaidiaje mtu kama yule?
Unajua unapozungumzia msaada sio lazima uwe wa kifedha. Sawa? Yule una uwezo wa kumpa ushauri. Akikueleza jambo lake, wewe unamshauri. Sawa? Aidha kama kuna hilo swala linahitaji fedha, kuna watu hapa majirani ambao wana hali nzuri kuliko sisi. Si kweli hatuna kitu, maskini wa kutupa, lakini kuna watu ambao kidogo wana unafuu wa maisha, wana uwezo wa kumsaidia yule. Kumbuka yule binadamu mwenzetu, tukikaa kimya, yule bwana unaweza ukakuta anazidiwa na mawazo, anachukua kamba anajinyonga. Sasa hapo tutakuwa tumemuokoa ama tutakuwa tumemwangamiza?
Sasa tunamsaidiaje sasa?
Tutajua tukifika. Bwana Kacha, juzi kati hapa tulikuwa kwenye kijiwe wote kwa pamoja, mimi, wewe na huyu bwana Msambaa. Rama Msambaa alianzisha mada hapa, tukawa tunaiendeleza mimi na huyu bwana, lakini wewe ulikuwa uko kimya sana. Kila tukiongea wewe usapoti chochote. Mwisho wa siku ukaondoka bila hata kutuaga. Tukawa tunajiuliza huyu bwana vipi, mbona tumuelewielewi? Mbona mkimya? Mada tulikuwa tunaongelea inahusu sisi maisha yetu ya ufukara, maisha ya kimaskini, lakini wewe haukusapoti kabisa kabisa. Mwisho wa siku unaondoka, tukaona hapana, hebu kwanza ngoja tukufuatilie, hatukuelewi elewi kijana mwenzetu. Lakini cha kushangaza, ulivyofika nyumbani kwako, sisi tukawa tumejificha, tunakuangalia kwamba huyu bwana vipi, mbona kaondoka mnyonge, afu kinachoendelea nini? Tukakukuta unalia, tena unalia hasa mpaka unajipiga hivi, yani kama kuna jambo ambalo limekukwaza hivi. Tukawa tunaulizana, bwana vipi, kimemkuta nini yule? Mbona hapana, hebu tumtafutie siku tumuulize kitu gani kinachomfadhaisha kijana mwenzetu. Kona hapana, hebu kwanza ngoja tutafute siku tukuulize. Ndio maana leo hii tumeamua tukae hapa tukuulize bwana mwenzetu, kitu gani ambacho kinachokusibu. Kama utapenda kutuhadisia, basi tunakuomba utuhadisie
ili na sisi pia tunakusaidia.
Kwa kweli mimi nina mambo yanayonisumbua sana katika akili yangu. Mimi awali maisha yangu yalikuwa
Wewe Saidi. Hivyo bize na simu, madaftari unajua hata yako wapi saa hizi? Haya, acha hiyo simu afu katafute madaftari yalipo. Au nimekosea kumtoa?
Hujakosea. Umetumia akili.
Amekuwa unajua, kwa sipendi kila kitu ajue.
Unaona? Takiwa apate mdogo wake huyo.
Naona bado mapema.
Bado mapema? Si ungemwacha hapa kama bado mtoto. Mbona umemtoa? Si unaona kesha kuwa.
Anataka mdogo wake wa kike tena.
Alafu idadi bado nataka 12. Yaani timu ya mpira na kocha wao kabisa.
Siwezi hiyo kazi.
Wote hao?
Kwa nini?
Sitaki. Umenipenda nikiwa mzuri, niache nikiwa mzuri.
Wacha mbwembwe, wewe huwezi kuwa mbaya kwangu mimi, wewe unakuwa mzuri milele. Unakuwa hivyo hivyo
Unaniahidi?
kabisa. Yaani nakupromise kabisa kabisa. Basi mama, basi mama, basi mama. Basi mama, basi mama, basi mama.
Hivi, kama kaa.
Fresh mambo nini?
Fresh harakati.
Ah, kama kawaida.
Mambo mengine.
Tupo tunalea.
Unaona nalia dogo. Sasa kina afya afya kidogo.
Ah, kwa nini hapana kosaje afya basi?
Sema nini sasa? Mwanangu ile ishi imetiki.
Kweli?
Jamaa yuko hapa atusubiri.
Kweli?
Haki ya Mungu tena.
Oh. Masaidi. Masaidi.
Abe.
Njoo. Njoo mara moja nataka nitoke. Mwaka amenifuata hapa, nataka nitoke mara moja mchukue huyo.
Basi mimi kama dakika 2 nakuja.
Wewe, dakika 2 za nini bwana Masaidi, unataka kunichelewesha hapa saa hizi na wewe?
Basi nitamaliza kupanga vyombo na kuja.
Wewe unataka kunisumbua saa hizi. Wewe Saidi? Mwa, njoo hapa mchukue mdogo wako hapa mama.
Sasa unaweza kumbeba mtoto, mlete mtoto wangu umekataa.
Sio umekataa.
Basi.
Wewe nani tu?
Mwanangu, issue yenyewe yule demu.
Wewe.
Yaani yule demu amekuja, yani amekuja kabisa yuko pale anakungojea wewe tu. Tuondoke.
Jazira.
Be.
Hivi nifanye nini ili uamini kwamba nakupenda? Maana nimemaliza nyimbo zote, nimemaliza mashairi yote, nimemaliza na vitabu vyote, hutaki kunielewa. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Sikiliza Kacha. Mimi kilichonileta hapa ni kazi na si vinginevyo. Isitoshe wewe una familia. Sasa nitakapojiingiza mimi, huoni kama nitamkosea mwanamke mwenzangu?
Nisikilize nikwambie, swala hilo wewe unalolizungumza la familia, ile familia inanihusu mimi na mahusiano yetu mimi na wewe hatuwezi, sio kama tutafanya barabarani.
Sawa.
Mahusiano ni private baina yangu mimi na wewe, sio kama tutaweka hadharani hili swala.
Lakini unajua wakati unafunga ndoa alihusika Mungu. Na Mungu sitaki anipige mimi fimbo. Hapo ndo napoogopa.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwanza, hata kazi yenyewe nitashindwa kuifanya vizuri. Unanitesa sana kwenye moyo wangu Jazira.
Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa mzuri zaidi kuliko yule.
Yes, of course.
Una uhakika?
Laiti ningekuona mapema kabla ya kumuona yule, ukweli ningekuoa.
Kacha, hebu tufanye kazi. Ama mambo mengine
Kweli.
yataendelea baadaye. Usijali.
Asante sana.
Nikwambia kazi kwanza. Kacha, unajua wewe na mimi tuko kikazi tu hapa. Alafu kubwa zaidi, wewe sio type yangu. Kama unabisha, nenda kamuulize Mwaka.
Jazira. Yaani ina maana mimi kwa sababu sina kitu, kwa sababu mimi nimekuwa yani kidogo nina hali ya chini, ndo iwe sababu ya kunikataa kweli?
Yaani vigezo, sababu, nini, yote viko kwa Mwaka. Fuata.
Jazira, naumia kutoka moyoni, naumia.
Sawa, sawa. Nenda kwa Mwaka, then utarudi.
Huyo rafiki yangu alinishauri twende kwa mganga wa kienyeji.
Mwanangu, yule demu yuko vizuri. Yupo vizuri. Yule demu kwanza ana hela, ana kazi nzuri ambayo anafanya. Yaani yule mwanamke tukaenda kizembe zembe, hatuwezi kumpata abadani.
Kwa hiyo ndo tushafeli mwanangu.
Kufeli haiwezekani kwa sababu sisi wanaume kufeli haiwezekani.
Sasa kwa nini yani itawezekana vipi na sisi makapuku hatuna kitu?
Ehe, hapo umeongea swala la msingi. Kuna mtu mmoja mtaalamu mganga wa jadi huyo. Huyo kwa hapa mtaani hapa hakuna anaumweza, hakuna anaushindwa yeye. Huyo yupo yani akitoka Mungu tu wa pili yeye. Kama wa darasani namba 1 namba 2 huyo jamaa yupo hata sasa hivi. Huyo ukienda Kwa matatizo yako wewe ukenda kule, anakupa kazi nzuri, unakuwa na kipato kikubwa, unatusua yule unampata, ukimzidi hela, ukimzidi kipato chako kikubwa, ukizidi kazi nzuri, yule unamchukua ndugu yangu.
Mwaka hivi kama ungekuwa unamjua mtaalamu mwenye uwezo wa kukupa kazi nzuri au kukupa sijui utajiri sijui nini, we utaki utajiri? Wewe mbona umekaa hapa kila siku unahangaika na mlo mmoja?
Unajua unanichekesha. Mimi mwenyewe nilishaenda kule kwa yule mganga. Nimefika mpaka kule karibia miezi miwili nimefuatilia, akaniambiaje ndugu yangu, uwezo kukusaidia mimi ninao, lakini vigezo vyangu vidogo tu, uwe umeoa, uwe na mke na mtoto. Unaposikia familia sio baba yako mzazi na mama yako mzazi, yani uwe una mkeo, uwe na mtoto japo mmoja, ili uweze kusaidia. Sasa mimi nimeenda kule, mimi msela, sina mke sina mtoto. Anafanyaje sasa? Ananisaidia nini? Lakini kutokana na mke na watoto, wewe unafanikiwa. Haki ya Mungu tena.
Uhakika?
Haki ya Mungu nakwambia. Huwezi kufeli kule.
Kweli?
Wewe twende.
Basaidi. Basaidi. Wewe uko sawa?
Nipo sawa.
Naona uko kimya sana, sikuelewi nini shida?
Masaidi, hivi tutaishi maisha haya mpaka lini?
Sasa unataka maisha gani?
Tutakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka lini? Nataka na mimi niwe na nyumba yangu, na miliki mali zangu. Na ninakuhakikishia nitapambana kadri niwezavyo mpaka nihakikishe ndani ya mwaka huu namiliki nyumba.
Wazo zuri, lakini nachokuomba tu hizo njia za halali. Unajua uta mtoto mdogo eh?
Masaidi, mimi simkabi mtu, simuibii mtu, wala simpoli mtu. Mimi natumia akili yangu. Sawa?
Nitafurahi pia kuita mama mwenye nyumba. Na hisi nitachinja mbuzi.
Subiria. Na tulipokwenda kweli mganga akafanya aliyoyafanya, kisha akatoa masharti. Kuna mambo niyafanye ili niweze kufanikisha hilo lengo langu la kutafuta utajiri. Na moja kati ya mambo hayo aliniambia